Mimi na swali
moja.
Mimi kuna kitu kinanikwaza sana mtumishi.
Ndiyo.
Unajua mimi najiuliza kwa nini mimi sifanikiwi. Naona bwana, kwa sababu kama hela mimi duniani hapa nishatafuta sana. Na mimi zamani nilikuwa nasali, mimi nishasali sana, afu mimi nishaswali sana. Lakini hamna cha maana mtumishi. Sasa uniambie labda katika utabiri wako, kwa sababu wewe ni nabii, kuna vitu fulani unakuwa unavyo vya tofauti. Sasa naomba niambie mtumishi, nini nifanye ili mimi niweze kufanikiwa?
Mimi kama nabii wa Mungu, Kiko kitu Mungu ananionyesha mahali hapa.
ndio.
Wewe umekuwa ni mtu usiyetoa sadaka. Umekuwa ni mtu ambaye hausaidii wajane. Umekuwa ni mtu ambaye hausaidii yatima. Umekuwa ni mtu ambaye hausaidii watu wanaohitaji wanaokomba barabarani. Na Mungu ananionyesha kwamba hilo ndilo kitu ambacho kinasababisha usipate baraka.
Mtumishi, ujue kwa vitu ulivyoniambia, yani nikikaa vizuri nikifikiria, naona kama kuna ukweli ndani yake hivi. Au mtumishi wewe ndo, au wewe ndo Mungu wewe?
Ah, mimi sio Mungu. Bali nina neema ambayo Mungu amenipa.
Unajua mtumishi, kama umeanza kuja hivi.
Mungu ananionyesha kwamba hilo ndilo kitu ambacho kinasababisha usipate baraka. Na hicho ndicho kitu ambacho kimechofunga milango yako ya neema. Na Mungu ananiambia kwamba ukiweza kulitatua ile zoezi la kutoa sadaka, utakuwa na viwango vya ajabu. Utakuwa ni mtu mwenye utajiri mkubwa. Utakuwa ni mtu mwenye neema kubwa.
Sasa mtumishi, sikiliza. Mimi kama issue ni sadaka, mimi nitapambana baba, nitaanza kutoa sadaka. Si sadaka tu.
Sadaka.
Niwasaidie watu wasiojiweza, si ndio?
Yes.
Basi mimi mtumishi nashukuru, lakini kitu kingine ambacho nakusisitiza mtumishi, unapofanya ibada zako usinisahau kuniombea ombea kwa Mungu. Yaani Mungu awe ananisikia zaidi. Mimi nataka Mungu ndo anasikia, yani awe anajua kabisa Lwaga hana hela. Sasa Lwaga awe na hela ndio kitu ambacho mimi nakitaka mtumishi.
Maana katika sadaka ndiyo kuna kila kitu. Katika sadaka ndiyo kunafungua kila kitu. Mimi kama nabii Mungu ananionyesha kabisa wewe ni mtu wa ajabu sana. Wewe ni mtu mkubwa sana.
Yaani maneno yako najiona kabisa kama nimeanza kuwa mkubwa hivi, kama nimeanza kuwa na hela.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana mtu wa Mungu.
Sasa mtumishi, Fanya hivyo basi.
Sawa sawa.
Nifanyie ibada baba.
Amin.
Nahitaji ibada yako. Na kutazama kama Mungu mtumishi.
Usio na wasiwasi.
Ndio.